Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Kharusi Ali Suleiman amewataka wananchi kisiwani Pemba kuwatunza pamoja na kuwalinda watoto wenye mahitaji maalum ili kupata radhi kutoka kwa Allah. Mheshimiwa Waziri ameyasema hayo mara baada ya kumalizika kwa iftari iliyoandaliwa na Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu Pemba huko Tibirinzi Chake Chake Pemba. Amesema kuwa kila mmoja ni mlemavu mtarajiwa, hivyo ni vyema kila mwananchi kuonesha jitihada za dhati katika kuwatendea haki watoto hao.
Sote ni walemavu watarajiwa, hivyo hatuna budi kuwatunza walemavu wetu hawa tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aridhie katika matunzo yetu na siye tuje tutunzwe na watoto wetu. Tukumbuke kwamba sote ni walemavu watarajiwa. Kama hutokuwa mlemavu wa akili, utakuwa wa kiungo, utakuwa almuradi, sote ni walemavu watarajiwa, kwa sababu kila mtu hajajua ataishi duniani katika umri gani. Ni mashahidi nyote kwamba tulikuwa na watu wana miguu yao miwili, mikono miwili, macho na kila kitu, lakini sasa hivi unakuta mtu anakwenda kwa gongo au kabisa yuko kitandani, kanyooka tu anakwenda kutazama. Ule ni ulemavu au sio? Hakutarajia kama utatokea, lakini kumekuja. Kwa hiyo sote ni walemavu watarajiwa, tunapaswa tuwapende, tuwajali, tuwathamini ndugu zetu ambao wamejaliwa kuwa walemavu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Waziri amesema kuwa bado tatizo la unyanyasaji linaendelea kuumiza wanajamii, hivyo ni vyema wazazi kuwa karibu na watoto wenye mahitaji maalum ili kuepusha na vitendo vya udhalilishaji katika kipindi cha sikukuu.
Na sisi ni binadamu, tumeumbwa tukiwa na kasoro mbalimbali. Tujitahidi sana akina mama wenzangu pamoja na ndugu zangu akina baba kule mnanisikia, kwanza kuhakikisha tunawatunza watoto wetu katika siku. Ndugu zangu, hiki ni kipindi kibaya, dunia imeharibika, na sio kwetu Zanzibar, ni dunia nzima imeharibika. Unyanyasaji wa kijinsia ni mkubwa, na wanaoangaliwa zaidi katika unyanyasaji ni hawa watoto wetu wenye ulemavu, hususan wenye ulemavu wa akili. Nawaomba sana katika kusherehekea siku yetu tuweke jicho la huruma na uangalifu maalum kuangalia watoto wetu hawa. Tusiwaachie tu huru kama mbuzi. Si wakati wa mtoto kumwacha na mtoto mwenziwe. Ni afadhali mama au baba uache ulionayo, utoke na mtoto uhakikishe na kurudi unarudi naye katika hali ya usalama, kwa kuepuka nini? Unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu.
Akizungumza afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Zuhra Othman amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiwaunga mkono watu wenye mahitaji maalum katika kuhakikisha inaendelea kuwawekea mazingira bora.
Awamu hii ya 8 hapa Pemba tunawashika mkono kila hatua wanayokwenda, kwa sababu tunajua kwamba ni watoto wetu, tumewazaa wenyewe, na sote sisi tunajiweka katika fungu la walemavu, ikiwa ni wa akili, ikiwa ni wa viungo wa hapo baadaye. Kweli tunakwambia kwamba tuko nao bega kwa bega na tunashirikiana nao kwa kila hali ili kuweza na wao kufikia lile lengo ambalo wamelikusudia kulipata, na katika serikali yao hii tukufu waone kwamba haikuwatenga, na vile vile tunakwenda nao sambamba.
Akitoa nasaha kwa waumini hao, Sheikh Saidi Ahmad, mratibu kutoka ofisi ya Mufti Pemba, amesema ni vyema kuwashika mkono pamoja na kuwaonesha upendo watu wenye ulemavu ili kuwapatia faraja katika maisha yao.
Ndugu zangu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, na kuna sihini kama tunavyopaswa kuinasihi nafsi yangu, tuwatendee wema ndugu zetu waliopata mtihani wa ulemavu, tukijua kwamba mimi na wewe tunaweza kesho, kesho kutwa au siku nyingine yote tukawa ni moja kati ya watu wenye ulemavu na tukawa tuna mahitaji maalum ambayo tunahitaji kuweza kutendewa na kuweza kusaidiwa na watu wengine. Tufanye tunayotaka kufanya, tuwape huduma maalumu pale ambapo, nianze na viongozi wenzangu katika utendaji wetu, wanapotokezea watu hawa tujaribu kwa maana kwamba kuweza kuwapa al-itminani, utulivu na kuweza kuwapa furaha. Lakini watu wa kawaida pia, sote kwa pamoja Tunapaswa kuwashika mkono ndugu zetu kwa namna moja au nyingine, kwa kila mmoja kwa nafasi yake, ili huyu itakuwa ndio tumetimiza wajibu wetu.
Ambao wana ulemavu wa akili mara nyingi wanatengwa. Sasa sisi tumechukua hatua hii kuona kwamba vijana hawa wanashirikishwa hatua baada ya hatua, ili waone kwamba ni sehemu katika jamii.